Na nawaomba kwanza wasiposti, kwa sababu isije kuonekana tulimposti. Wakae kimya hivyo hivyo. Kama Rick Ross ameshaongea, wao nani? Dunia imeshajua Rick Ross ameamka leo asubuhi, ameshiba na kila kitu, amemtaja Harmonize. Yaani dunia imejua leo kwamba Rick Ross leo katika maongezi yake kamtaja Harmonize. Harmonize ni nani? Watu wana search. Ah, TZ, Mama Samia, okay, Babu Shumuda, Bieni, watu wanagonga hivi.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Baada ya Rick Ross kumtaja Harmonize, tumeona upande wa pili hawajaposti mpaka sasa. Kwa nini upande wa pili hawajaposti clip ya Rick Ross akimtaja Harmonize? Karibu.
Wewe ungeposti?
Eh?
Wewe ungeposti PTV?
Mimi ningeposti.
Ungeposti kwa njia ipi? Unataka kula wewe? Unataka kazi? Unataka watoto walenge choo? Posti uone. Wale hawawezi kuposti, bosi kashakasirika. Kwa nini Rick Ross kamtaja Harmonize? Kwa nini Rick Ross kamtaja Mama Samia? Yaani yeye ndio anataka wewe ndio kila kitu kwenye muziki. Yeye ndio anataka yeye ndio atajwe duniani, yeye ndio asapotiwe. Yaani yeye anataka hata Mama Samia asingetajwa atajwe yeye. Nani wewe? Yaani wewe ni nani? Wewe upepo wako umeshakata. Panya wa Kimakonde wamekuja kule uchafuni wametafuna spika zote. Biashara hamna. Vitamin Music ipo kwa Harmonize. Wamarekani wamempa Harmonize tuzo 3 za dhahabu na clown juu kwamba wewe ndo msanii unayeutambulisha muziki wa Afrika Mashariki duniani. Wewe pinga wewe nani? Wazungu wamekaa nyimbo bora bara la Afrika 5. Harmonize yupo. Wewe pinga wewe nani sasa? Piano bora Afrika 10, Harmonize ya 7. Wewe pinga wewe nani? Mimi sishangai Rick Ross kumposti yule jamaa wala kumwongelea. Sishangai kabisa. Angeposti Trump ningesema yes, tungeshangaa. Rick Ross ni msanii kama msanii mwingine na mambo anayofanya na chati za Afrika zinavyofanya vizuri, wazungu huyo wanaziangaliaga sana. Sasa Mwambino na 2023 chali. Na 2022 chali. Hii ni 2024 chali. Chali chali aliimba mwenyewe nyimbo. Kwa hiyo upande wa pili swala la kumposti Harmonize kiklipu kidogo na Rick Ross kidogo wakafanya chwa, hawawezi kufanya hicho kitu. Sawa? Ila nimeona Dizimu mambo online haya naona sana. Lakini yote roho kubwa. Kwa nini nyinyi mnasema leo msanii wenu? Si mnasema nyinyi ndio mmemlea? Si mnasema nyinyi ndio mmemnyonyesha? Si mnasema nyinyi ndio mmemwogesha maji? Malizieni basi nashuka. Postini, mambo sio mengi. Lakini wanaogopa kuposti, wanaona kuusogeza msiba mbele. Si msiba tuushazika ule. Wa Babu Shumuda na mwenzake. Matanga tuushakula. Umeelewa sijui? Habari ya mjini, waingie kwenye mitandao yao, waingie kwenye social media zao, waposti kazi aloifanya au kazi au wamposti Rick Ross kampongeza Harmonize, ndio msanii anayemfahamu yeye, ndio msanii kwake bora, ndio msanii kwake pendwa, anayemsikiliza sebuleni na familia yake. Harmonize. Tanzania rais anompenda au Afrika Mashariki ni Mama Samia. Kazi iendelee. Wenyewe wanasema Mama Kizimkazi, si ndio? Sasa yeye anapinga nini? Kwa hali ya mama hajaposti. Haya, Harmonize hajaposti na ile ya mama. Na uwezo wakiposti ya mama tu watu wanachukua pap, wanaweka clip ya Harmonize pembeni pap, imeenda hiyo. Watajikuta wamejipiga wenye kichwa au gongo la kichwa. Ndio maana waposti. Na nawaomba kwanza wasiposti. Kwa sababu isije kuonekana tulimposti. Wakae kimya hivyo hivyo. Kama Rick Ross ameshaongea, wao nani? Dunia imeshajua Rick Ross ameamka leo asubuhi, ameshiba na kila kitu, amemtaja Harmonize. Yaani dunia imejua leo kwamba Rick Ross leo katika maongezi yake kamtaja Harmonize. Harmonize ni nani? Watu wana search. Ah, TZ, Mama Samia, okay, Babu Shumuda, Bieni, watu wanagonga hivi. Msiba unaosikiliza.
Ngoja, kwa hiyo leo Harmonize ametafutwa sana mtandaoni.
Vibaya mno.
Searches wanasema.
Ulaya wanamtafuta. Huyu Rick Ross huyu amemtaja nani? Harmonize? Harmonize ni nani huyu? Wanaingia Google. Gang, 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 gang.
Mwamba huyo.
Wanamwona mjomba mchumari kachili pale. Wakicheki pale chini kuna msiba ule mpya. Mayai tupu. Na wale wenyewe mayai tupu. Mwisho wa siku tunaongeza upepo pamoja na nini? Soko la dunia tunatembea. Yaani Rick Ross kamtanua Harmonize. Harmonize ameitafuta dunia, dunia imemkamata mbab. Njoo. Umeelewa sijui? Wao wako hapa hapa na mapozi na mimi. Na Jay Melody. Na blue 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 blue. Kuishi na itikiti dondoka. Mnyamwezi kashaongea kule Ulaya kwamba Harmonize ndio msanii bora. Je, mtaongea nini? Mtapost challenge, mtalipa watu hela, mwisho wa siku shh. Wewe umesikia nyimbo toka ulikotoka?
Nyimbo gani?
Hiyo. Tikiti dondoka. Asa tikiti nadondokaje jamaa? Ah, sema bana, unajua bana, wenyewe wanasema vita vya panzi fulani nini? Na mbio za sakafuni uishie ukingoni. Inatosha Mwambino. Fanya mambo mengine, tuache kidogo na sisi tupumue.
Kwa hiyo upande wa pili wameona wakiposti kama wanamboost Harmonize. Upande wa pili.
Tatizo ngoma hii kubwa. Wale sio yani wakiposti Harmonize asifiwa na Rick Ross. Issue si Harmonize amesifiwa na Rick Ross. Issue Rick Ross mpaka amemsia Harmonize, msiba huu umeingia sebuleni kwake. Kwa hiyo wakisema hivyo maana yake wamesupport msiba. Si msiba tushazika Kigoma muda tu. Na Mbeya. Matanga Konde Gang tushamaliza. Wa support tu. Waposti tu. Kwa roho safi. Ila mimi ninawashauri waache hivyo hivyo. Wakae kimya hivyo hivyo. Kwa sababu bado kuna msumari mwingine unakuja. Sawa? P Diddy akiamka ndo ataposti.
P Diddy.
Eh. Au DJ Khaled. Unajizimaga data. Mziki aliyoimba Harmonize wa 2024 sio mziki wa Instagram, narudia tena. Sio mziki wa FB, sio mziki wa TikTok. Ni mziki wa watu walioenda Cuba. Ni mziki wa Asia na dunia. Umeelewa sijui? Na ndio maana ngoma kadi siku inavyoenda inatoboa huko kwa Asia na dunia. Sio hapa. Hapa watu wengi elimu hawana. Hawajui, yani hujui kusoma wala kusikiza Kiingereza mtu hajui. Ibra alhamdulillah, yani mtu anaishi hapo hapo. Kwa hiyo tuache. Ishia hapo hapo, alhamdulillah inatosha. Haya mambo mengine tumewachia wazungu. Maana wazungu walikuwa miss. Sawa bana? Vitu vya Ulaya Ulaya. Sio kila siku hawaniwezi, hawaniwezi. Ah, tafadhali Harmonize. Sijalewa, acha. Tumeenda duniani. Kwa hiyo miziki yenu ya Instagram na FB na Twitter na TikTok subirini itakuja. Lakini mtuache kidogo. Tunaitafuta dunia na dunia imeshatupokea tayari. Kuna Rick Ross.
Sawa.
Na amemtaja vizuri Harmonize, unajua Harmonize.
Harmonize, Tanzania.
Ashakula pizza yake anafurahia, anasema yes, leo siku ya kumweka Harmonize juu. Oya, heshima sana kwetu hilo. Upande wa pili?
Upande wa pili
Nani anawajua? Nani anawajua? Nani amewaongelea?
Upande wa pili. Jana Diamond alitajwa na Rick Ross.
Wapi? Wapi? Kipengele kipi? Yaani Rick Ross amemtaja Diamond wapi? Kwenye kipengele kipi? Sentence ipi? Msamiati upi? Magazi juto gani ambayo tutakatuwafungua sasa hivi?
Kwani wewe hujaona jana?
Sio kweli. Jana Innoss'B kafanya collab. Neno Diamond wewe umlisikia wapi? Hata neno Almasi umesikia wapi? Zahabu umesikia wapi? Jana saa ngapi? Yule mwamba ameamka leo asubuhi, jana saa ngapi mtoka hiyo list? Mr Blue tikiti dondoka, au sio bana? Ila hii ngoma imemkosha zaidi, ndio maana ameona bora tu Harmonize from Tanzania, Chitoholi, Bomboka. Haya, huyo mwambe nunu huyo ametajwa tajwa vipi? Haya, tufanye wewe hapo una bando. Maneno yake Rick Ross alitajaje tajaje kumtaja huyo mtu? Wewe ongea. Hapa tunamzungumzia Harmonize. Mwambino kashapepea kwenye mziki, Mwambino kashapotea kwenye kila kitu. Harmonize, wewe ndio mfalme wa huu mziki wako wa Bongo Flava na East Africa Mashariki na Kati. Yaani Harmonize wewe ndio kila kitu ndugu yangu. Wewe tamba, vimba, yani wewe vimba yani kwa kifupi. Sawa? Umeshawagaragaza wasanii wote wa Kitanzania hapa. Kuanzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, kote huko. Ushapiga KO. Ushapiga KO.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?